Mchakato mzima wa mpaka kuhakikisha kwamba Kabendera anatoka na yuko huru sasa hivi ulikuwaje?
Mchakato huu ulikuwa ni mchakato wa kimakubaliano zaidi kwa sababu ilionekana kesi inachukua muda mrefu kidogo, na tukaamua kuingia kwenye makubaliano kati ya mshtakiwa na upande wa waendesha mashtaka ambao unawakilisha jamhuri. Kwa hiyo baada ya kukubaliana kuingia kwenye makubaliano, leo rasmi tumeyasajili hayo makubaliano mahakamani. Na makubaliano hayo kimsingi ni makubaliano ambayo yanamaliza shauri, ambao upande wa DPP walimtolea shtaka la kwanza la kuongoza genge la uhalifu na kumwachia mashtaka mengine mawili la kushindwa kulipa kodi kwa wakati na utakatishaji pesa, ambao kwa mujibu wa makubaliano hayo ilibidi akiri hayo mashtaka na aweze kupewa adhabu stahiki kwenye hayo mashtaka. Kwa hiyo alikiri adhabu ya kutolipa kodi kwa wakati, ambao faini yake imekuwa ni shilingi 250,000 au kwenda jela miezi 3. Lakini pia anapaswa kulipa fidia upande wa serikali, ambao ni kodi ile ambayo alikuwa anadaiwa ambao ni milioni 173, ambao atalipa kwa awamu awamu ndani ya miezi 6, almost kama milioni 29 hivi kwa mwezi, kwa muda wa miezi 6. Lakini pia shtaka la mwisho la utakatishaji pesa amepigishwa faini ya milioni 100, ambayo tunasubiria logistics chache chache tuweze kuzimalizia hizo faini basi aweze kuondoka. Hayo ndio ambao tumekubaliana na upande wa mashtaka na ndio amri za mahakama kwa siku ya leo.
Pengine ni challenge gani ambazo umezipitia kama wakili kwenye kusimamia hii kesi ya Kabendera?
Challenge nyingi ni kwamba hii kesi ilikuwa ina macho mengi, watu wengi walikuwa wanaifuatilia, na kama unavyojua Kabendera alikuwa ndani. Mtu anapokuwa ndani wewe unakuwa na changamoto zaidi ya mtu ambaye yuko nje. Lakini pia changamoto nyingine zaidi ilikuwa ni kwamba lazima uwe linki kati ya yeye aliyoko gerezani, familia na marafiki zake ambao wanafuatilia hilo jambo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunazipitia. Na niseme tu kwamba changamoto nyingine pia ilikuwa lazima kuwa na feedback kwa wananchi na watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, mzunguko ulikuwa ni mingi sana. Lakini kimsingi yeye mwenyewe anawashukuru sana watu ambao wameweza kumsaidia mpaka kufikia hapa, ikiwemo wa Tanzania wote kwa ujumla wao, wadau wa media, watu wote ambao wamesaidia mpaka yeye kufika hapa.